Baba mtakatifu na Mungu wetu, asante Bwana kwa wema wako. Ni wakati mzuri tena, wasaa mzuri kwa ajili ya neno lako. Naomba mibaraka yako na nguvu zako, jina lako litukuzwe. Bariki mtazamaji na msikilizaji, bariki na mimi nisiseme maneno ya kwangu, lakini niseme neno linalotoka kwako, katika jina la Yesu, amina. Somo la leo linasema uasi kanisani, dhuluma moyoni, sehemu ya pili. Somo hili kwa kweli linaongelea kuhusu uasi katika kanisa, lakini dhuluma ambayo inatokea katika moyo. Ahabu anapinga manabii kwa tamaa, anapinga manabii kwa tamaa. Na tukisoma katika Wafalme ili tuweze kuliona uasi kanisani, dhuluma moyoni, hebu tuangalie katika Wafalme, Wafalme wa Kwanza 21, Wafalme wa Kwanza 21, Wafalme wa Kwanza 21, fungu la 19 anasema, 21 fungu la 19 anasema kwamba neno la Bwana, nianzie 17. Neno la Bwana likamujia Eliya Mtishbi akasema, ondoka ushuke ukutane na Ahabu mfalme wa Israeli akaaye katika Samaria, yuko katika shamba la mzabibu la Naboth, ndiko alikoshukia ili kutamalaki. Fungu la 19, ukamwambie ukisema, Bwana asema hivi, je, umeua utamalaki? Nawe utamwambia kusema, Bwana asema hivi, mahali pale mbwa walipoilamba damu ya Naboth, mbwa watailamba na damu yako. Naam, naam, damu yako. Ukitaka kufahamu maelezo haya, umeua ili utamalaki. Yaani kwa kweli watu ambao, wafalme ambao kwa kweli wanaabudu sanamu, sanamu ambazo wamezifanya kuwa, yani wamefanya kuwa ndio kitu cha muhimu sana. Kuua kwao ni rahisi sana. Ahabu alimuua Naboth ili achukue shamba lake. Uchoyo na udhalimu vilishamiri katika utawala wake. Ubinafsi na tamaa vilishamiri sana Ahabu, lakini moyo uligeuzwa na kuabudu sanamu. Sanamu zilimgeuza moyo. Eliya akamkemea waziwazi. Ahabu alitetemeka sana, alitetemeka sana. Umeua ili utamalaki? Alitubu, akatubu kidogo, lakini hakubadilika moyo, moyoni hakubadilika. Yaani mara nyingine watawala wanaweza wakatubu ili kuridhisha tu, kuridhisha wananchi wake tu. Toba yake ilikuwa ya hofu, sio ya upendo. Ilikuwa ni ya hofu, sio ya upendo. Sifa ya waabudu miungu ni kujionyesha, kujiinua, kusifiwa. Asiposifiwa anaua. Miungu ni kitu unachokipenda zaidi ya Mungu muumbaji. Nirudie tena, tunaposema sanamu au miungu, sanamu ni kitu chochote unachokipenda zaidi ya Mungu muumbaji, unakifanya kama ndicho Mungu wako. Na matokeo yake kwa kweli kulikuwa na alitembelewa hapo, utaona hapa, tutaona hapa, alitembelewa na mfalme wa Yuda ambaye anaitwa Yehoshafati. Na Yehoshafati yule alipomtembelea, mazungumzo yao kuhusu vita vile vya Ramoth Gileadi, waende wakapigane. Ahabu alimshawishi Yehoshafati waende vitani, ili waende vitani. Lakini Ahabu alisema, je, utakubali kwenda pamoja nami Ramoth Gileadi kupigana vita? Anamwambia Yehoshafati. Yehoshafati akajibu, mimi ni kama wewe na watu wangu ni kama watu wangu, nasi tutakuwa pamoja nawe kule vitani. Lakini kabla ya kwenda vitani, Yehoshafati alitoa ombi.
Yehoshafati alisema na kusihi, uliza kwanza neno kwa Bwana. Lakini Ahabu jinsi alivyokuwa amegubikwa na sanamu na manabii wa uongo walikuwepo pale 400 ambao walikuwa wanambashiria uongo. Yaani kwa lugha ya sasa hivi ni kama watu wanaoitwa machawa. Yaani walikuwa wamemzunguka wanamwambia, wewe mfalme, kwenye ile vita ya Ramoth Gileadi utashinda, utashinda. 400 wote wanaoulizwa utashinda, wanajikomba, wanajikomba, kwa sababu wafalme wengi wanapenda kuambiwa kudanganywa, wanapenda kuambiwa maneno mazuri mazuri, hata kama ni ya uongo, wanapenda kuambiwa uongo. Lakini alipokuja Yehoshafati, kwa sababu alikuwa na element ya uchaji Mungu, akasema uliza na kusiuliza kwa neno hili kwa Bwana, sio kwa hao machawa wako, sio kwa hao manabii wa uongo wako hao. Hebu uliza kwanza kwa Mungu. Hii inaonyesha Yehoshafati bado alihitaji uhakika wa mapenzi ya Mungu kabla ya vita. Hebu tuone neno hili, tusije tukasoma maneno ya kwetu tu halafu tukawa tunakosea. Wafalme wa Kwanza 22 fungu la 8, 22 fungu la 8 anasema kwamba mfalme wa Israeli akamwambia Yehoshafati, unasema niulize kwa Mungu? Yupo mmoja ambaye tungeweza kumuuliza Bwana kwa yeye, yaani Mikaya. Huyo Mikaya mwana wa Imla, lakini namchukia kwa sababu hanibashirii mema ila mabaya. Yehoshafati akasema la. Mfalme akasema hivi, la. Mfalme akasema, ndipo mfalme wa Israeli akamwita Akida ili amwambie amlete Mikaya. Hebu fungu la 13 turuke twende fungu la 13. Anasemaje? Fungu la 13 anasema, na yule mjumbe aliyekwenda kumwita Mikaya akamwambia Mikaya huko njiani akasema, angalia sasa maneno ya manabii kwa kinywa kimoja, wale 400 sasa husema mema kwa mfalme. Sasa maneno ya manabii kwa kinywa husema mema, neno lako na liwe na kusihi kama neno la mmoja wao, ukaseme mema. Yaani yule Mikaya alipoitwa nabii wa Mungu anaanza kupewa kusomeshwa huko njiani kwamba nenda kambashirie mfalme vizuri, kama wale 400 jinsi walivyombashiria wale, na wewe nenda kaseme vizuri, na wewe nenda kambashirie vizuri. Yehoshafati, Mikaya alipofika pale nabii wa Mungu alifunua mwisho wa vita kabla havijaanza. Akafunua Mikaya akasema, na aliwaona Israeli wote wametawanyika mlimani kama kondoo wasio na mchungaji. Hii ilikuwa unabii wa moja kwa moja kwamba jeshi la Israeli lingevunjika, mfalme angekufa vitani. Hivyo alimwambia wazi Ahabu kwamba vita vya Ramoth Gileadi vitakuwa maangamizi kwake. Alimwambia, yani alienda kinyume kabisa na wale 400 wale. Alifunua siri ya mbinguni kuhusu roho ya uongo. Yaani hata wale waliokuwa wamesimama pale, wale machawa, wale manabii wa uongo wale, akafunua siri zao. Akasema katika aya ya 19 mpaka 23, Mikaya alieleza maono ya ajabu. Alimwambia Bwana katika kiti cha enzi, alimuona Bwana katika kiti cha enzi, jeshi la mbinguni likisimama karibu naye. Roho ilijitokeza kwenda kwa roho ya uongo ya wale watu 400 katika vinywa vya manabii wale. Hii ilikuwa nzito kwa sababu alionyesha manabii wengi waliokuwa mbele ya mfalme walikuwa kumbe wanadanganya. Mikaya akaonyeshwa jinsi wanavyomdanganya yule mfalme. Mungu alikuwa ameruhusu udanganyifu kwa sababu Ahabu ameambiwa kutubu, kuachana na miungu na sanamu, hataki. Mungu akaruhusu manabii wa uongo waende wakamdanganye, kwa sababu mfalme tayari alikataa ukweli. Hapa tunajifunza kanuni ya kiroho. Mtu anapokataa ukweli, mara nyingi mwisho Mungu anaruhusu aamini uongo. Alisimama peke yake Mikaya, alisimama peke yake dhidi ya wale manabii 400. Wakati wote kulikuwa na manabii 400 waliokuwa wakisema Vita vitafanikiwa. Walikuwa wanamdanganya yule mfalme, lakini Mikaya akisema kinyume kabisa. Hii ilihitaji ujasiri mkubwa, ilihitaji ujasiri mkubwa wa kiroho, kwa sababu alikuwa mbele ya wafalme wawili, viongozi wa kitaifa walikuwepo pale, manabii wengi 400 walikuwepo pale. Hivyo maneno yake yalikuwa mazito kwa sababu yalikuwa ukweli usiopendwa kusikiwa. Alifunua upotofu wa kiroho wa viongozi. Mikaya alisema wazi, Bwana ametia roho ya uongo katika vinywa vya manabii hao ambao wamesimama mbele yako. Kwa maneno mengine, taifa lilikuwa limefikia kiwango cha hukumu ya mwisho, kwa sababu lilikuwa limepotoshwa na mfalme huyu ambaye anapenda madaraka, na ndiyo maana alimuua hata yule Namoth yule Namoth yule ambaye alikuwa anamiliki shamba lililokuwa karibu pale, Alimuua kwa sababu ili achukue shamba lake. Nabothi aliuawa kwa sababu ya uchu. Na sasa unakuta kwamba nabii huyu anaendelea kufanya mambo ya upotofu. Kwa hiyo alifunua upotofu wa kiroho. Mikaya alisema wazi. Kwa maneno mengine, taifa lilikuwa limefikia kwa kweli kiwango cha hukumu ya mwisho ya juu. Viongozi walikuwa hawatambui tena, wamepigwa na upofu, hawatambui tena ukweli. Hii ni hali ambayo Biblia inaonyesha hutokea wakati watu wanakataa nuru ya Mungu mara kwa mara. Wanapokataa nuru ya Mungu mara kwa mara, wanaendana na uchu wa madaraka, wanaendana na mambo ambayo ni ya sanamu, kuabudu sanamu na miungu mingine. Kwa kweli kuna Mungu anaruhusu ili ya watu wale waendelee kudanganywa, wafalme wale. Mikaya nabii wa Mungu aliyesema ukweli, matokeo yake aliteswa kwa kusema ule ukweli. Baada ya kusema maneno haya alipigwa na Zedekia, alipigwa kofi Zedekia ambaye naye ni chawa wa yule mfalme, akapelekwa gerezani, akaenda gerezani akafungwa, akawekwa, akala chakula cha mateso, akateswa sana. Yaani ndiyo matokeo ya wakuu na wafalme waabudu sanamu, wanaoabudu miungu mingine. Wanakuwa kwa kweli na tamaa, kwa sababu wanataka sifa katika ufalme zao, wanataka kujiinua katika falme zao. Kwa hiyo mara nyingine wanatumia uuaji, lakini alisema kwa ujasiri. Mikaya alisema kwa ujasiri. Pigwa kofi kali sana Mikaya, nabii anayesema ukweli. Na baada ya kupigwa kofi alipelekwa gerezani. Alipelekwa gerezani kama jinsi ilivyo watu wa sasa hivi. Ukimwambia mtawala iliyo kweli, ukisema iliyo kweli, kwa kweli inakuwa ni makosa. Yaani unajihatarisha maisha yako, unaweza ukafungwa. Akaenda akapewa chakula cha mateso, chakula cha mateso, alifungwa. Alifungwa. Ahabu alikuwa anajua kabisa anamfunga Mikaya ni kwa sababu anasema ukweli, na kwa sababu alikuwa hamsifii, anataka kumsifu hata kwa uongo. Mikaya hakukubali hivyo. Na Mikaya wakati anaenda kanisani akatoa sauti huku akitembea kwa ujasiri kwenda katika gereza, anasema ukirudi salama kwenye hiyo vita unayoenda kupigana huko Ramoth Gileadi, labda Bwana hakusema kwa kinywa changu, kwa kweli huwezi ukarudi salama. Na hata leo watu wa Mungu wapo walioonewa. Tena sio lazima watu wanaoonewa hawa, sio lazima eti waachiliwe kutoka gerezani. Wengine wanaweza akafia gerezani, lakini adhabu ya Mungu ipo pale pale. Ukitenda maovu, Ahabu aliambiwa kabisa, na wewe mbwa watakulamba, watakulamba, utaanguka, matumbo yako na wewe yataanguka, watalamba kwenye ile ile. Yezebeli kifo chake kiangalie, mwanamke yule dhalimu yule, mke wa Ahabu, kifo chake kilikuwaje? Watoto wa Ahabu wale 70 walikuwaje? Yaani kwa kweli ukikuta kuna jamii, familia ya watawala wanaofanya udhalimu, kwa kweli familia zao zinaisha, familia zao zinakufa kiajabu ajabu sana, zinakufa kwa ajabu. Yaani hili somo linatupa katika wakati wa siku za mwisho hizi, kwa kweli kutakuwa na maajabu.
Ukiangalia katika watawala wengi katika nchi mbalimbali huko ambao wamekuwa na uonevu, wananchi wanalalamika, yaani mpaka wanamwambia Mungu uko wapi? Mbona umenyamaza? Alafu wale watawala wanafurahi, wanasema kama ni Mungu anayemwomba, mbona hafanyi kitu? Mbona amenyamaza? Mungu ana wakati wake, Mungu ana timing yake, Mungu ana wakati wake. Halafu maisha ya dunia hii ni ya muda. Hao wanaolalamika hao wametayarishiwa uzima wa milele, lakini wewe utapata adhabu kwanza hapa duniani, lakini vile vile baadaye moto wa milele unakungoja. Na kweli Ahabu alikufa vitani, hivyo kuthibitisha kuwa Mikaya alikuwa nabii wa kweli. Kwa kifupi, maneno ya Mikaya yalikuwa mazito kwa sababu moja, alitabiri kifo cha mfalme. Mbili, alifunua siri ya mbinguni kuhusu roho ya wale machawa, manabii wa uongo, jinsi walivyokuwa wanamdanganya yule mfalme. Tatu, alipinga wale manabii wa uongo 400. Lakini nne, alionyesha taifa lilikuwa karibu na hukumu ya Mungu. Na tano, alisema ukweli hata kama wangemtesa, yeye alisimama katika ukweli tupu. Kwa kweli kuna somo katika somo hili la Ahabu na kuabudu sanamu kwake ambalo linafanana sana na wakati wa siku za mwisho. Mara nyingi ukweli wa Mungu husimamiwa na wachache, wachache sana, wakati wengi wanafuata ujumbe unaofurahisha masikio. Na utatokea hata makanisa mara nyingine wataacha kanuni za Mungu, wataacha kufurahisha, wataanza kufurahisha watawala. Lakini neno la Mungu linakwambia simama katika kweli, simama katika kweli ya Mungu, simama katika neno la Mungu, simama katika ukweli wa Mungu. Yesu yuko karibu kurudi, na wengi wanajua Yesu anarudi, na mara nyingine watasimama hata manabii wa uongo. Yaani kutakuwa na makanisa ya uongo, mengine atakuwa anasema nimeota, mengine atakuwa anasema hivi na vile, wengine atasema hivi na wafalme ndivyo wanavyofurahi, wanavyotabiriwa uongo wanafurahi. Lakini wapo watakaosimama katika kweli ya Kristo. Lakini vile vile hata katika falme hizi ambazo tunazo leo, wapo watu wa Mungu ambao watageuzwa mioyo, wanaijua kweli, lakini wanataka kupindisha, wanataka kupindisha ili kuwafurahisha wakuu. Wanasema kwamba upanga wa Mungu uko pale pale. Tena upanga wa Mungu ni pamoja na familia zao, ni pamoja na wake zao, ni pamoja na watoto wao, kwa sababu wanakula fedha za udhalimu. Ni kwa sababu wale watoto hawakatai. Kwa kweli, si kwamba watoto wataadhibiwa kwa matendo ya wazazi wao. Wale watoto na wake watakaokataa udhalimu wa waume zao au baba zao wakasimama katika kweli wa Mungu, hao watanusurika, watanusurika. Ninakuuzia neno leo, mwamini Yesu, mkubali Yesu ili jina lako liandikwe katika kitabu cha uzima. Mungu aweze kutubariki katika jina la Yesu, amina.